Sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumefika leo katika hichi kijiji cha Ololosokwan katika wilaya Ngorongoro kwa lengo la kutoa elimu kwa wafugaji juu ya ulimaji wa malisho na upandaji wa malisho, lakini pia tunatoa elimu kuhusiana na masuala ya uboreshaji wa kosafu za mifugo kupitia njia ya umilishaji, lakini kwa kutumia pia njia ya madume. Lakini pia tunawapa elimu kuhusiana na chanjo na tiba kwa ajili ya mifugo na afya ya mifugo kwa ujumla, kwa sababu pia tunazungumzia masuala ya majosho, kuwa na majosho na kuogesha mifugo kuepukana na magonjwa yanayoenezwa na kupe. Lakini pia katika ziara hii ambayo tumekuja kufanya katika hichi kijiji cha Ololosokwan, tunawapa pia elimu ni namna gani wanatakiwa ile mifugo yao waifuge kulingana na uwezo wa eneo walilonalo. Kwa sababu tunafahamu katika eneo hili mifugo ni mingi, lakini uwezo wa eneo ni mdogo. Lakini pia na maeneo ya malisho yaliyopo katika kijiji hichi sio mazuri. Tumetembea uwandani, tumeona maeneo mengi yamevamiwa na magugu vamizi, maeneo mengi yana vichaka. Kwa hiyo kuna changamoto ya malisho katika eneo hili. Elimu tunayoitoa hapa pia inawasaidia kujua ni namna gani waboreshe malisho yao, ni namna gani pia wafuge mifugo kulingana na maeneo walionayo, lakini ni namna gani wataboresha pia kosafu za mifugo hiyo. Kama tunavyofahamu, mifugo inapokuwa haina ubora, mfugaji anakuwa anaweka idadi kubwa sana ya mifugo ili kuweza kujidhatiti na kuwa na kipato kuweza kumudu maisha yake. Lakini tukiboresha mifugo na tukiwapa elimu ya kuboresha mifugo na wakaboresha mifugo, wataenda kuwa na mifugo michache lakini yenye ubora, na hivyo tutapunguza idadi ya mifugo kwenye eneo, na eneo dogo lililopo litaweza kutosha mifugo mingi walionayo. Na tumeona hapa wafugaji, elimu tulioitoa tunaona wameipokea kwa vizuri, wameikubali na wana mwitikio mkubwa hasa katika hilo swala la uimilishaji, lakini pia kwenye swala la kuanzisha shamba darasa la malisho. Kama ambavyo tumeona kwenye lile eneo wana mwitikio, sasa hivi wameanza kung'oa visiki kwenye shamba lile na kuanza kuandaa lile shamba. Katika hii elimu ambayo tunaifanya tutaenda nao hatua kwa hatua, kuanzia kutoa hivyo visiki, tutakuja kwenye kulima, tutakuja kwenye kupiga haro na mwisho tutakuja kwenye kupanda mbegu.
Kama kiongozi wa sehemu husika, niko tayari kushirikiana na serikali yangu kwa sababu kimsingi jamii inayoongoza wanategemea mifugo. Kwa hiyo naamini kwamba tunavyokuwa na mifugo bora walioboreshwa kwa maana mbegu bora na wa maziwa, kwa kweli kimsingi wanaipokea sana kwa sababu inakuwa na tija mifugo ambao pia hata wanapokuwa ni wengi wanakuwa ni bora. Lakini pia kimsingi kwa jitihada za Joshu pia kijiji pia kiko tayari kuipokea, wameshatenga site na pamoja na shamba la malisho pia tumetembelea na wageni wetu kutoka wizara, na kimsingi mpaka siku ya Jumamosi tutakuwa tayari katika kuweka trekta. Na mimi kama mwenyekiti wa sehemu husika nimepokea kwa kweli kwa mikono yote miwili, na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili sasa pia kwa wizara nisiuangushe wizara. Kwa kweli niko tayari kusaidiana na serikali yangu.
Natoa wito kwa wafugaji wenzangu popote walipo kwamba wapokee mradi huu wa kuwailisha mifugo kwa sababu wataendelea kuboresha maisha yao. Tunapoboresha mifugo wanapata mazao mengi kwa kupata pesa, wanapata maziwa mengi. Kwa hiyo kiujumla uchumi wetu utaongezeka kwa wale watakaofanya hivyo.